She make me change like speaking Chinese. Now waiting me, boom boom. Now waiting I see. Saga, but she no one. She talks, say she no one leave. I know the things within my mind. When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, we can go there tonight. 'Cause I'm in the mood. As long as I'm feeling the groove, I deal with you. Personally, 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 I go deal with you. Biologically, sexually, dramatically, and she talks, say she no one. I know lie, the things within my mind. When I see you dancing, girl, you got me high. And if you wanna try, we can go there tonight. 'Cause I'm in the mood. As long as I'm feeling the groove, I deal with you. Personally, personally, personally,
Ambaye tulimchagua sisi wenyewe kuwa mwenyekiti wa umoja huu tulionao, ana machache ya kuongea na sisi kabla ya kuendelea mbele. Naomba wote tumsikilize. Jackie Mafuru, geukieni huku mbele. Story baadaye. Msikilizeni mwenyekiti, ana jambo la kuongea na sisi.
Habari za jioni. Majority hapa ni kaka zetu, kwa hiyo kaka na dada zetu shikamooni. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Na unapokuwa kiongozi mdogo kwenye kundi la watu kama kaka yangu Wasange, mara nyingine unapopewa nafasi ya kusema unakosa maneno ya kusema. Na niwashukuru kwa heshima mlionipa ya kuwaongoza, na unaongoza watu ambao mara nyingine wamekuzidi elimu, wamekuzidi umri. Kama vijana tukikosea, basi kaka zetu, dada zetu mliopo, msiache kutushauri. Asanteni. Na nimesema nisimame mbele yenu hapa, kuna mambo machache nataka kuwashirikisha, na ni kwa ajili ya umoja wetu na nguvu yetu. Nikasema tusile kwanza kabla hatujasema, tukila afu tukasema hamtaelewa. Kwa hiyo tukasema tuseme tuelewe, ingawa mtunza hazina amekula bila ruhusa ya mwenyekiti, lakini watu wengine tunaweza tukasubiri tukasema. Jambo la kwanza nataka kuwashukuru sana watu wote ambao mmeshiriki. Siku ya kwanza ilikuwa kama ndoto hivi tuliposema tufanye reunion, lakini leo imetimia na imeshiriki. Nawashukuru sana viongozi wenzangu ambao ni katibu Tumaini Urio, mtunza hazina na Kadongo Fares, mwenyekiti wa sherehe hii na sherehe nyingine zijazo, kaka yangu Arthur Mgongo. Nafikiri watu wote tunaona wamefanya remarkable thing. Kila mtu ataondoka akilikumbuka hili jambo ambalo amelifanya. Na katika miaka hajawahi kuniangusha na tumefanya kazi vizuri, na kweli amefanya kazi a remarkable thing. Kabla sijaendelea kusema, nyie wengine mmetokea hapa baadaye, lakini sisi tuliotoka Morogoro leo tulipokuwa tukiwaambia wazazi kwamba tunaenda kwenye reunion, kila mtu amekuwa akisema bring it at home, bring it at home, kwa sababu tunafanya kwenye ardhi ya ugenini. Kwa nini tulifanya Dar es Salaam? Idea yangu ilikuwa kwamba watu wengi wako Dar es Salaam. Tukisema tunaanzia kufanyia Morogoro haitakuwa na impact kwenye maisha ya watu in a short period. Ndio maana tukasema tuje tufanyie Dar es Salaam. Na naamini the next one tukienda Morogoro sisi tutakuwa tumefahamiana. Kuna nusu ya watu hapa tulikuwa tujuani, si ndio? Tumekutana leo for the first time. Sasa tunapopanga kukutana wakati hatufahamiani kwenye nchi ya watu wengine inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo aim ya hii sherehe ya leo tumekutana hapa kwa ajili ya kufahamiana. Nafikiri kila mtu angeweza kumwambia mwenzie nice to see you man. Kila mtu amwambie mwenzie nice to see you man.
Basi baada ya kusema hayo, jambo la pili ambalo nataka kusema, jambo la pili, tuna hilo group la WhatsApp. Nimshukuru kaka yangu Edwin hapa kwa kuleta hii idea ya WhatsApp group, kwa sababu ndio kilichotufanya tukakutana. Si umeona tumekuwa kwenye WhatsApp kwa muda wa miezi miwili tu, alafu tumeweza kukutana, si ndio? Tumpongeze Edwin kwa kazi nzuri amekuwa anaifanya. Na pamoja na kwamba imekuwa ni kitu ambacho sometimes mtu unakuwa umeboreka, unapata mahali pa kucheka ukiangalia Mike na Maria wanavyo chat pale, lakini it's a very nice thing. Na kama tulivyokuwa tumekubaliana na Mtwa na tumaini kwamba tutafanya namna ambavyo tunaweza tukafanya hili likawa grupu moja ili tuweze kushare ideas. Ndugu zangu, kuelekea mbele,
Give me five.
kama sehemu ya mwenyekiti wenu, nafikiri kwamba tuwe na reunion nyingine Disemba.
Tuna katibu wetu ambaye ana take notes za kila kitu ambacho kinaendelea, Tumaini Urio. Tuna walezi wa hili group, washauri Asange Bangu na Nazaeli. Nazaeli nani? Madala. Naomba mwatambue hawa watu.
Hawa ndio viongozi wetu, lakini kuna mtu muhimu sana kwenye umoja wetu, Edwin, administrator wa magrupu yetu ya WhatsApp.
Tusingeweza kuwepo hapa wote bila kuwa na Edwin Kesi. Edwin Kesi alikaa pale nyumbani akafikiria, akasema hebu ngoja niingie hapa WhatsApp hapa kwenye nitengeneze group itakayoitwa Grew Up in Sua. Aliyetengeneza haya magrupu mnayoyaona ni Edwin Kesi. Kwa hiyo yako matatu sasa hivi, kuna group 1, poleni ambao hamkuingia group 2, mtajiju. Kuna group 2 ambayo ina watu pia. Tunakwenda sasa kwenye group 3. Wiki hii tutaingia kwenye group 3. Kama mtabahatika kuingia kwenye group 3, poleni pia, mtaingia 4. Haya yote yanawezeshwa na Edwin Kesi. Tungeomba naye pia aweze kuongea lolote.
Habari za jioni. Naitwa Edwin Kesi, ni first born wa Beda. Nashukuru mmeweza kufika kwa wingi ambao hatukutegemea. Naomba ushirikiano huu uendelee, maana mambo ni mazito kidogo.
Basi kumalizia na kuokoa muda, kaka yetu mlezi wetu aseme kwa niaba yetu.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza nafurahi sana kwamba tumekutana pamoja. Hii ni spirit nzuri. Niwakumbushe tu kwa ambao tumekaa Dar es Salaam kidogo muda mrefu, tuliwahi kuwa na event kama hii nafikiri mwaka 2008 au na 9 kama sikosei, na tukawa na wakati mzuri, lakini hii imevunja rekodi. Niwaambie kitu kimoja. Emmanuel, sisi wote tuna confidence na wewe. Mimi nakufahamu, you can do it better. Usivunje uhusiano, kwa sababu huku mjini watu wanatafutana hivi, tunaweza kuwa marafiki kwa sababu tunakunywa pamoja au tunafanya kazi pamoja au tunaishi pamoja. Sisi tuna historia. Nilikuwa namtania Arturo, wewe kwenu unakujua? Nikuulize tu, wewe unakujua kwenu? Kijijini kwa baba yako, si ndio? Matairi ulichezea wapi? Magari yale ya kuchonga umechongea wapi? Tulikuwa SUA. Ambaye hakuwa SUA akiwa mdogo anyoshe mkono. Na mikono naitegemea. Sasa Okay. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba alichokisema mwenyekiti kuhusu tunataka kufanya nini kwenda mbele ni cha muhimu sana. Tusikae tukashirikiana tukaona kama ni kitu rahisi. Hii kitu ni kikubwa, na kama tunajua tunafahamiana, tuna uwezo wa kufanya zaidi. Wale wenzetu ambao wanabeza mafanikio yetu, shauri yao, wala hatuna haja ya kufikiria. Watajiju. Asante sana. Ninachosema ni kitu kimoja, na hiki nikiseme vizuri tu, pale popote ulipo una fursa ya kumsaidia mwenzako mwanasua, umsaidie. Tuko pamoja? Kwa sababu hii itatufanya tukae pamoja, tuone kuna sababu ya kuwa pamoja. Lakini kikubwa, kuna suala la kurudi nyumbani. Sisi tuko huku, matukio mengi yanatokea kule Morogoro. Kuna wenzetu wachache wamefaidika, tunakwenda kwenye harusi, tunakwenda kwenye shughuli zao za mazuri au magumu, kama tunakuwaga pamoja hivi, lakini wanaamini tuko pamoja. Kwa hiyo mimi nafikiri tushirikiane pamoja, na mwenyekiti, mimi nipendekeze kwamba tutakapopanga siku ya kukutana kikao hiki, leo tunakuja kufurahi, hatuwezi kuzungumza mambo magumu. Tupange siku tukutane, kama ambavyo spirit tumeisema, tunaweza kuanzia Dar es Salaam tukaenda Morogoro, lakini tufanye mpango, na nyinyi viongozi mpo, tusipate shida ya kukutanisha watu wote, inaweza kuwa ratiba hazihusiani. Nyinyi viongozi kaeni chini, fanyeni hiyo kazi, tupangieni siku, tupangieni mpango, twende Morogoro tukaiokoe, tukafanye kitu. Madala nipigie leo simu akasema niseme hili jioni hii. Lakini kabla sikusema nitaka kuuliza kama nina wadau waliosoma Mbuyuni Primary School, unaweza kunyosha mkono? Okay. Waliosoma Sua Primary School. Okay. Waliopita kindergarten ya Sua, mikono juu. Okay, kwa hiyo nikitazama mikono katika hayo maeneo matatu, sisi kama alivyosema Alex wa zamani tulikuwa tunasoma Mbuyuni, waliokuja baadaye wote kindergarten walisomea pale Sua. Kwa hiyo mimi nafikiri kama tunaweza kufanya kitu, tukafanya kitu pale kwenye kindergarten ya Sua.